Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Alikiba naona ameamua kumjibu Diamond Platnumz. Unaambiwa kwamba hii vita bana imekuwa ni ya moto kweli kweli. Hii vita imekuwa ni ya moto kweli kweli. Bana kuna mashabiki wa Diamond wanasema kwamba Alikiba huwa anatembelea nyota ya Diamond. Diamond akifanya kitu basi na Alikiba huwa anapita mle mle. Kwa Alikiba anaendelea kuexist, Alikiba anaendelea kuishi. Hao ni mashabiki wa WCB jamani, si maneno yangu. Anaendelea kudumu kwenye game kwa sababu ya kumwongelea Diamond. Diamond alikuwa kimya, alikuwa hajatoa muziki kwa muda mrefu kweli kweli, lakini amekuja kutoa, wao pia wakatoa, na sasa hivi imekuwa ni wakati ambao wanakuwa wanarushiana maneno. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba bila Diamond basi Alikiba asinge kuwepo. Diamond bana, yeye sasa hivi ana promote ngoma hii ya Enjoy akiwa ameshirikishwa na Jux, inaitwa Enjoy and Jux featuring Diamond Platnumz. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri na ipo namba 1 on trending kwenye music. Na Diamond anakuambia kwamba yeye bana, hii ngoma imetolewa tu kama surprise kwa sababu hajafanya promotion yoyote wala mapati mfululu wala ni nini. Yaani ngoma ilikuwa kimya kimya, kimya kimya, lakini bado inaendelea kuwatoa jasho baadhi ya wasanii wakubwa kama kina Alikiba na wengine wote ambao wametoa nyimbo kipindi hiki. Diamond anakuambia watasubiri sana. Sasa Diamond yeye ujumbe ambao aliweza kuandika kwenye page yake ya Instagram ambao umepelekea mpaka Alikiba akaja kumjibu. Yeye Alikiba akiandika kule Twitter kwenye page yake ya Instagram, Diamond alisema kwamba nawakumbusha tu hiyo inayotoa jasho kwa namba 1 hapo ni Enjoy Audio tu, haina interviews wala mapati mfululu, ndio kwanza pati yake inafanywa leo, chupa liko kwa njia. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Diamond. Zingatia neno kama hili hapa kwamba haina interviews wala mapati mfululu, ndio kwanza pati yake ya kwanza inafanyika leo, haina interview wala mapati mfululu. Sasa Alikiba akaja akamjibu hapa, akaja akajibu kwa kusema kwamba mapati mfululu, alafu akacheka kwelikweli. Akasema kama asemavyo bwana mdogo, kama asemavyo bwana mdogo mapati mfululu, alafu akacheka. Kama asemavyo bwana mdogo Quavo yanaendelea baadaye eti, akaweka akatagi pale Elements TZ. Mapati mfululu yanaendelea baadaye Elements pale, kama asemavyo bwana mdogo Quavo. So unajua Diamond jinsi style yake ambavyo anaweka manywele vile kama msanii Quavo. Kwa hiyo anasema kwamba Alikiba anakuambia kwamba mapati mfululu, afa akacheka. Kama asemavyo bwana mdogo Quavo, mapati yanaendelea baadaye pale Elements. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba Alikiba anaamua kutembelea upepo wa bwana mdogo Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema kwamba Alikiba naona sasa naye ameshakuwa ni Khadija Kopa, anajibu tu kila kitu wakati hatujamzoea katika mambo hizi. Muziki wa Tanzania ni Diamond, ukitaka nyimbo yako kwa sasa iwe hit, tafuta kiki kwa Simba. Wasema anatembelea upepo wa Diamond ili apate ugali mwaya. Team Konde Gang tupo free, tunakula popcorn, hatupo side yoyote. Tunawatazama tu, endeleeni kupambana. Team Kiba for life, ila sijaelewa Quavo ni nini. Wasikwamba sema Ali anamfuatilia sana Diamond, usikute amemfollow kimya kimya kwa account nyingine ambayo ni fake. Sina cha kuchangia mpaka Harmonize atoe wimbo. Wasema Kiba naye kaanza kutembelea kiki ya muziki, akashakuwa muziki umeshakuwa mgumu. Wanasema kwamba Kiba naye kaanza kutembelea kiki, maskini wa Mungu. Anasema kwamba bila Mondi hayupo mjini huyu, lazima amtaje Mondi ili aweze kwenda mjini, vinginevyo atabaki hivyo hivyo chini. Hebu wakue jamani, ila ugali unapatikana kwa shida sana. Kiba anafosi ujana jamani, huu mwezi wa 7 umechangamka kama bao la kwanza ise. Game imechangamka kwelikweli. Lion ila bato nalielewaga sana Diamond. Wanasema kwamba du, mbona kama vile hii vita imekuja mahali ambapo mimi nilitamani hata iwe sasa. Sio Kiba tunayemjua sisi, ila Simba ni jini, nimeamini. Huu ndio udhaifu, jibu la mjinga ni kukaa kimya. Wasema haya mambo mimi nayapenda, naomba yaendelee, watafanya kazi kwa bidii sana. Wasema kwamba Quavo kama Quavo, dawa yake ni Quavo, ni King Kiba. Jamani mimi hata sijui nijigaweje, ila acha tuone.
Wasema kwamba huu mchezo hauhitaji hasira, taratibu tutaelewana tu, japo Jux anapiga hela na nyimbo yake. Wasema AliKiba naye kawa choko tu, mshamba tu huyo, mbona matako yanamcheza kwavo tena, mbona hivyo, utani usiumiza. Kamwa ajibu tu, hakuna ubishi, na akifanya hivyo Kiba itamsaidia sana, maana akikaa kimya watu wanamsahau. Inabidi atembelee upepo wa Mondi ili aweze kuendelea kuwa kwenye trending na yeye, vinginevyo wahuni tunamsahau kabisa. Wasema sisi kama wanafamilia wa Team Konde Gang huwa kwa sasa tunampa support Kiba kuwa Diamond kimya alikuwa zamani, sasa hivi hana hatofautiani na Dudubaya. Mambo ni yapendayo mjini ndo haya sasa jamani. Timu pinzani bana, mambo ni mengi kweli kweli. Sasa hivi bila kukudandia upepo mjini pagumu kweli kweli. Safi sana Kiba, acha tuendelee na pati wao wakae tuone washenzi wakubwa. Mambo ni haya sasa ambayo ni yapendayo mimi. Wasema kwamba kina Ali hatuwezagi kukaa kimya jamani. Akatembelea upepo tu hata sumu haiwezi kumzidi Diamond. Diamond ni bora kuliko sumu 8. Mtasubiri sana, mambo ni fire, mambo ni moto, mambo ni mengi, mambo ni hatari. Mambo ni fire kweli kweli. Wasema kwamba naona sasa wanalazimisha bifu na Diamond wa lazima. Ila Diamond mzee wa kazi kazi, naamini hakuna atakayeweza kutoboa hapa. Wote lazima wakubali shosho. Diamond ndo habari ya mjini. Nadhani mna force kitu ili muweze kutrend na kuzungumziwa, lakini hamtoweza. Kwa hiyo AliKiba naye ameamua kabisa kupoteza muda wake na kumjibu Diamond. Huu si ni uchoko. Yaani AliKiba naye hapo ndo nimekushusha kabisa vyeo vyote. Ungekaa tu kimya ukamwacha akaongea yote, wewe ukakaa zako kimya tu ukatoa kazi. Hapo unaonyesha kabisa wewe ni mdhaifu pia. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tunaona, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel ipendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuchekesha kabisa ndio taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Na kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makengele na kusema mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once on see me